Na Fenji Simba ya ambaye amejifikia mwenyewe katika Chris TV, ambaye ni simba mkubwa sana, alafu aogopeke, alafu anaogopa yani, alafu aogopeka, anaogopeka, alafu aogopeke. Umeona hicho kitu hapo? Alafu mimi ndo mnyama Fenji Simba from Msema Kweli TV New Boys. Bro, mimi ni star.
Okay.
Unaona bro? Alafu mimi ni star sana bro. Alafu mimi najikubali. Alafu jina langu naitwa Fenji Bisho, alafu mimi ndo Bisho wa kwanza. Hapajawahi kutokea Bisho Rumonge kama mimi bro.
Nakuelewa, iko wazi.
Umeona? Yaani ipo wazi kabisa. Hajawahi kutokea Bisho hata paje Fabitozi, Msamaria nani. Hajawahi kutokea hata paje Novich, hajawahi kutokea Bisho kama mimi. Ni Bisho kabisa bro. Hata nikuta na wewe fresh tu.
Oi, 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 mabibi na mabwana, end of day unakuwa pamoja nasi unafuatilia Chris TV kwa makini, na hii ni exclusive interview kwa mara nyingine tena. Nimepata nafasi nzuri tu ya kupiga story mbili tatu. Mwamba Fenji leo nipo naye. Habari yako bro?
Fresh fresh bro.
Uko poa? Sema umewaka sana bro.
Safi kabisa. Wapi, kawaida sana.
Sema kila tukikutana brother, kila siku una mtindo wa kubadilisha style ya nywele.
Ah, ndo kawaida yangu.
Mara hii haikugharimu sana.
Lazima gharimu bro. Yeah, lazima gharimu.
Nataka nifahamu style ya nywele ambayo ilikugharimu sana mpaka ukasema da, hii mbona kama hii hela zimeenda sana hapa. Ilikuwa ni shilingi ngapi bro?
Yeah, nilikuwa nasema kuwa yani nywele kila nikigeuza mfumo wa nywele lazima tu mimi kila gharama yanibeba, lakini hizi hapa nywele hizi nibeba pesa nyingi sana. Ni original sawa, unaona? Mwangu wa nywele ni original. Lazima nitengeneza kitu kikubwa bro. Msanii ni muonekano bro. Yeah, msanii ni muonekano, muonekano wako tu lazima uonekane, kila mtu anasema ah, udogo fresh kama ni msanii. Hata babako mwenyewe akikuona saa lazima aogope yani.
Kikawaida hizo umesuka bei gani?
Ah, imebeba 50,000 tu.
50,000.
Yeah.
Sio shughuli ndogo.
Yeah, najitahidi tu.
Yes.
Yeah.
Thank you. Sema Fenji.
Yeah.
Sema nimekusubiri hapa leo toka saa 5 ya asubuhi mpaka hii umekuja kufika eneo la tukio saa 5 ya usiku. Then hii inaonekana kwamba wewe sio mtu ambaye hauheshimu muda au nataka nifahamu. Then kuna deal ambayo ilishawahi kukutoka kwa sababu ya haukuheshimu muda?
Kuna kitu fulani ambacho mimi Fenji sawa, before mnoya, Fenji ni mtu wa kwanza naheshimu muda, lakini nikiwa kwenye uongozi wa management ya Msema Kweli TV, nikiwa kwenye kazi ya bosi Msema Kweli, lazima muda ni uharibu, kwa sababu wale ndio wanifanya leo unanijua mimi Fenji, lazima kidogo nikupotezee kidogo.
Yes.
Yeah, vitu kama hivyo bro. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye unaheshimu muda sana.
Sana tu.
Ilikuwaje leo mpaka umechelewa kufika?
Ah, yeah, nimepitiwa.
Okay.
Yeah, nimepitiwa kabisa.
Sema umeniweka sana hapa kaka.
Ah, sorry bro, sorry kabisa, mnisamehe.
Yeah, then ni kawaida yako au imetokea tu bahati mbaya?
Ah, imetokea kighafla tu bro.
Thank you. Fenji, sema leo nimekuita hapa bro, kuna vitu ambavyo nataka tufahamu kutoka kwako.
Yeah.
Sema leo tutazungumzia vitu viwili tu, wala tutakuwa na mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Then tutazungumzia kuhusu kazi yako ya muziki na pia tutagusia pia kwenye mahusiano yako.
Ndio.
Then wewe unanishauri nianze na kipi kati ya hivyo vitu viwili?
Acha utataka wewe. Kwa kwenye mambo ambayo unataka.
Okay. Acha tuanze na kazi yako kwanza ya muziki.
Yeah.
Hongera sana, umeachia ngoma yako Murushengero.
Yeah.
Nataka nifahamu kwanza idea ile ilisababishwa na nini?
Ah, Murushengero, ile nyimbo Murushengero ni idea ambayo mimi niliwaza sana, sababu mimi kipindi cha nyuma nilikuwa ni mtu sana wa kanisa sana. Afu ni mtu ambao mimi niliwahi kuimba sana kanisani sana, umeona? Afu nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa napenda kupanga sana nyimbo kanisani. Before mnoya, lakini ilitokea tu sawa. Nikaimba ile nyimbo kwa sababu niliona vitu vingi vilikuwa kwenye kanisa. Vilikuwa ni vitu ambavyo sipendi. Nikasema ah, hivi vitu lazima nivitie kwenye nyimbo Murushengero.
Then uligusia kuhusu wale wa vijana wale wanakuwa kwa kanisani afu wanaomba na namba, wanachati, wengine wameelewa kabisa, wamesinzia kanisani.
Yeah. Afu wana chat bro. Yaani hawana hata aibu bro. Yeah. Murajamni. Afu wanalala kabisa bro.
Hongera sana. Then ulizungumzia pia mapasta.
Yeah.
Walifanya nini bro? Mapasta walikukera nini?
Ama mapasta, kuna mapasta wengi bro wanajenga kanisa ile kwa sababu wapate kitu ambacho wanachotaka wenyewe. Yeah, vitu kama hivyo. Sio kusema eti wanajenga kanisa tu kwa sababu watu tuweze kuingia katika mambo ya mudi ya Mungu, eti watushauri kwa tuache madhambi, lakini kuna wengi wengine wanafuata ni pesa bro. Yeah.
Then ulipoangalia video clip ya ile ngoma yako, uliridhika na image na kila kitu ambacho kilipitika mle ndani?
Kila kitu ni kikali bro. Audio kali, video ni kali tu bro.
Video ni kali sana. Hakuna comment mbaya ambayo ulikutana nayo?
Hapana, haija kutokea.
Yeah.
Sema watu wamecomment kusema kwamba kuna image pia ambazo zenye hazikuwa na uhalisia, zingine image zilikuwa hovyo kabisa. Wao hujakutana na hichi kitu?
Hapana, labda wewe ndio unaweza kuniambia, lakini mimi sijaiona kwenye commentary yangu bro. Yeah.
Okay, mimi nataka nifahamu, mara nyingi sana ukikutana watu wanazungumza vibaya au wana comment vibaya kwenye nyimbo yako, ni kitu gani ambacho unaweza kuwajibu? Mara nyingi unapenda kuwajibu?
Nawashukuru kwanza kwa sababu hicho kitu ni kitu ambacho wameona wanipa esprit ya kujikosoa kwa hicho kitu. Yeah.
Then kuna ushindishani mkubwa sana ambao upo kati yako wewe na Fabby Toz.
Yeah.
Then yeye ameachia Abambwe na Abambwe, afu na wewe pia ukachia Murushengero. Then kwa mashabiki zako, mashabiki zenu pia nyinyi wawili walisi kwamba kuna concurrence hapa ambayo imeendelea kati yako, kwa sababu yeye ameachia ngoma na wewe umeachia ngoma.
Ndio.
Then kuna kitu ambacho kinaendelea kati yako wewe na yeye.
Kila mtu ana kazi yake. Fabe ana kazi yake, FEN G na kazi yangu, sawa? Ukisikia nyimbo na Bambwe na nyimbo ya FEN G Murushengero iko tofauti. Bro, mimi naimba sana bro.
Okay.
Sitani yake kwenye mziki bro. Mimi naimba sana bro.
Yes.
Sina kama siala kwenye kazi.
Nakuelewa.
Najua ni kazi gani niko natumika.
Safi sana.
Sawa, yeah.
Haina shida. FEN G.
Yeah.
Sema tuingie sasa kwenye mahusiano yako kidogo.
Ndio.
Then kuna story ambazo zimesikika kuwa wewe na mzazi mwenza kuna utofauti ambao umetokea kati yako wewe na yeye.
Ndio.
Mimi nataka nifahamu kitu ambacho alichokifanya mpaka kikakuuzi mpaka ukaamua kumtimua kabisa.
Ndio. Yeah, nimekusikia bro. Haya mambo yote mimi siyajui kiufupi. Mimi siyajui. Mimi niko na familia yangu, nimekaa vizuri tu.
Okay. Kweli.
Yeah, na mtoto wangu, familia yangu imekaa vizuri, sina vurugu. Hayo yengine ni ya watu wengine ambao wanaongea tu, sijui yani hivyo vitu.
Unaweza ukampigia simu labda tukazungumza naye?
Si kusema eti paka nimpigie simu, hapana.
Mimi nampigia simu hapa.
Hakuna shida, ni wewe.
Okay. Sema tupo live hapa bro. Then kuna kitu ambacho kimesikika bro umekifanya, sisi hatujafurahia kweli. Then imesikika kwamba umemtimua. Sasa hatujui sababu ni nini. Bili iko wapi? Huyo hapa. Okay. Bro. Kweli mko salama kweli?
Niko fresh bro.
Sawa.
Sisi tuko fresh tu, sijui kabla labda wewe. Yeah.
Oh, yeah. Lakini mara mwisho hamjawahi kuwa na ugomvi labda?
Sina ugomvi naye. Sina ugomvi naye, ni mke wangu, nampenda, tunapendana.
Okay.
Yeah. Naona hivyo.
Safi sana. Sema hajapokea simu. Ulimwacha wapi?
Home, yuko nyumbani. Yeah.
Mara nyingi sana ukimpigia simu mke wako yule, ni afadhali iite isipokelewi au asipatikane kabisa.
Mara nyingi hapendi kupatikana sababu yuko busy na mtoto wangu. Yeah.
Mara nyingi sasa ukimtafuta inaita, ina ring, alafu haipokelewi, na ni afadhali pia au isipokelewe kabisa.
Kivyangu mimi au kwako?
Yako wewe ukimpigia simu inaita tu.
Ya, kivyangu mimi napenda kunipokea, lakini kama yuko mbali na simu na mimi unavisikia vipo tofauti kiufupi.
Wewe unajisikiaje sasa ikiwa inaita kabisa afu inashindwa kupokelewa?
Kawaida, unajua kuna kitu fulani bro, mke ni mke tu.
Yes.
Mke wangu namjua udhaifu wake na mimi anajua udhaifu wangu, sawa bro. Ya, mara nyingi tungefanya kipindi tukaachana mambo ya familia yangu. Ya, ingekupendeza sana zaidi.
Tuachane nayo.
Ya.
Why, kwa nini?
Sipendi tu.
Haupendi.
Ya.
Then kuna kitu ambacho kipo na tumekisikia.
Ya.
Okay, lakini mimi nashangaa kwa kuwa umekikana na hujafanya vizuri.
Sikijui. Kiufupi mimi sikijui.
Kweli?
Ya.
Okay, safi sana. Okay, mimi nataka nifahamu vitu ambavyo huwa hauvipendi kabisa. Tuvizungumzie kuhusu mkeo.
Sipendi mke wangu mzungumzie vibaya.
Why? Kwa nini?
Sababu mimi na yeye tulitokana mbali sana. Kiufupi.
Okay. Sasa ni vitu gani ambavyo huwa unavipenda sana au unavizingatia sana ukiwa nyumbani?
Kiufupi mimi napenda sana kuona familia yangu iko vizuri, mtoto wangu na mke wangu pia. Napenda nimuone yuko kwenye furaha kiufupi.
Okay.
Yeah.
Then vijana wetu wa Rumonge hapa, ushauri wako kwao huwa unakuwa ni ipi kwako?
Ya, wa vijana wengi naweza kusema kuwa cha kwanza mimi naweza kuwashauri watafute pesa bro. Bila hela hakuna kitu chochote. Tutafute pesa, hakuna kitu kingine ya.
Tafute pesa kwanza. Okay?
Hakuna.
Kingine?
Ya, cha pili naweza kusema tena vijana, kama unajua wewe una mke, mwanamke akikuvuruga usimzungumzie vibaya. Wala usiseme kuwa eti mtu fulani, hapana. Ye muache akuseme vibaya jinsi anavyoona. Lakini tu mwishoni atajua thamani yako ilikuwa wapi.
Okay.
Yeah.
Nakuelewa. Na hiki ndio kitu ambacho uko unakifanya sasa hivi hapo. Hautaki kumzungumzia vibaya mke wako mbele ya interview kwenye online au?
Hata barabarani siwezi kumsema vibaya mke wangu sababu ni mke wangu. Kwanza ni mke wangu mimi. Umeona? Ni mke wangu mimi, nimezaa naye. Leo mimi nina mtoto huyu mmoja ambaye anaitwa Gibson, ambaye nimemchora tattoo hii hapa.
Gibson.
Yeah, mtoto wangu, umeona?
Yes.
Damu yangu hii bro.
Nakuelewa.
Alafu kitu cha kwanza, damu nayopenda sana. Napenda familia yangu iishi vizuri. Yeah, sitaki mkuongea kuhusiana na familia. Before mno, lakini Fenji nataka tuzungumzie kazi yangu mimi, si katika tatu nyingi katika familia yangu. Sababu familia yangu kiingia sana ni sawa sawa unani confuse kichwani.
Yeah.
Unaniteka kiakili kwa sababu mimi sitaki tena kuumizwa tena kichwani bro. Kwa sababu mtoto wangu namkumbuka, nampenda, yuko nyumbani, natakiwa niende kumuona.
Okay.
Yeah.
Then utachukua maamuzi gani baada ya kumfumania rafiki yako huku amekuzunguka, ametoka na mpenzi wako, mzazi mwenza?
Yeah.
Unaweza kuchukua maamuzi gani?
Siwezi kuongea kitu chochote kwa sababu yeye ndo ameamua mwanamke. Bro, mimi ni star.
Okay.
Unaona bro? Alafu mimi ni star sana bro. Alafu mimi najikubali. Alafu jina langu naitwa Fenji Bisho. Alafu mimi ndo Bisho wa kwanza. Hapajawahi kutokea Bisho Rumonge kama mimi bro.
Nakuelewa, iko wazi.
Umeona? Yaani ipo wazi kabisa. Hajawahi kutokea Bisho hata paje Fabitozi, Msamaria nani. Hajawahi kutokea hata paje Novich, hajawahi kutokea Bisho kama mimi. Ni Bisho kabisa bro. Hata nikuta na wewe fresh tu.
Fenji, sisi tumesikia bwana na tumeona kuwa wewe umepiga mimba mwanamke mwingine na hiyo ndio ilisababisha kuwa mke wako ukamtimua. Then why?
Wewe ulivitoa wapi hivyo bro?
No, mimi ni mtu ambaye ninaishi karibu yako. Kama ulikuwa ufahamu, nije ukufahamishe sasa.
Yeah.
Niko jirani yako pale. Na wakati huo mgogoro ulitokea, mimi nilikuwa na pia nilihakikishiwa na mkeo.
Na nani? Na mke wangu mimi.
Yes, alifika na akanambia kuwa hizi habari sio za uongo, kwa sababu nilisikia kelele jana usiku. Usiku huo, na sikutaka niingie hapo hapo, lakini nilisema kwamba nikikutana na wewe nitakuuliza.
Shukrani sana.
Okay?
Ya, nataka nikwambie kitu kimoja bro. Mimi sina mwingine mwanamke. Huo ni ukweli naokuambia. Wala sina ndoto ya kuwa na mwingine mwanamke. Unajua katika siri moja mwanaume, hata ingekuwa ni ukweli bro, hauwezi kuniletea makamasi. Hapana. Mimi sina mwanamke mwingine ambaye ana ujauzito, na kama yupo awafuate kwenye kipindi. Nasema Fenji, kama mwanamke ambaye labda amenasema kuwa mimi ana kiumbe changu tumboni, bro, maisha siyawezi na mke mmoja tu.
Unaweza ukamkana hicho kiumbe chako kama kipo kiteketee?
Yeah.
Uko tayari uko hapa?
Yaani nakwambisha ukweli bro, sina ngine kiumbe. Yaani naomba hata hicho kiumbe ambacho mnachozungumzia kama ni changu mimi kitoke sasa.
Mbona sasa mkeo sasa hivi hayuko kwako na hayuko kwao sasa hivi?
Achana hivyo vitu bro, yupo nyumbani. Achana hivyo vitu, yupo nyumbani tu.
Yeah.
Yeah.
Ameachika, yani hayupo tena kwako. Na sasa hivi napoongea mimi na wewe yuko kwao na hayuko kwao, na yuko sasa hivi hamuishi pamoja tena.
Una uhakika? Hivyo sivijui sasa, labda ni ushangingi. Mara nyingi ukitembea na marafiki wabovu lazima watakushauri ubovu. Lakini katika siri ya mafanikio, ishi vizuri na familia yako tu basi natosha. Mimi sina mwingine mwanamke, mke wangu ni huyu ambaye anaitwa ni Mama Gibson, tatu nimechora hapa.
Mmoja
Umeona? Sina mwingine mwanamke, ndio mke wangu, sitaki mwingine.
ndio mke wako, hakuna mwingine. Hizi habari za kubebesha mimba mwanamke mwingine ni skendo hizo.
Simjui. Sivijui baba, mimi sivijui. Yaani ni vyenu hivyo ambao labda wanaowaambia wenyewe watu.
Lakini ujue kwamba mke wako ameshalidhihirisha hili kitu kaka, na sidhani kama kuna umuhimu wowote wao kukataa.
Na basi listen bro, kama alikisema ni yeye.
Yep.
Sawa, mimi nasema kwenye kipindi Fenji, sina mwanamke ambaye ana ujauzito wangu. Nina mtoto huyu mmoja ambaye alishazaliwa. Hao wengine siwajui.
Hivyo vingine sivijui. Kama yeye anaona hivyo, fresh tu, umeona? Alafu bro mimi ni bisho. Nishakwambia mimi ni bisho sana bro.
Wewe ni bisho sana kaka.
Alafu bro mimi napendwa na mademu sana lakini mimi sitaki tu, umeona?
Nakuelewa.
Napenda familia yangu tu basi natosha.
Nakuelewa, nakuelewa.
Yeah.
Sema uongo kuna muda mwingine huwa unasaidia, eh?
Sana.
Mara nyingi sana uongo ulishawahi kusaidia kitu gani kwako?
Uongo ni kitu ambacho kinachotengeneza watu waweze kuishi vizuri na watu wengine. Unaona hicho kitu?
Nakuelewa.
Hafu uongo ni kitu ambacho kinachotengeneza mtu aachane na mtu kwa sababu ya uongo.
Unaweza karudia hiyo sentence kidogo nikuelewe?
Nakwambia hivi, uongo unafanya mpendane na watu ambaye mpo nao, yani kiufupi. Alafu uongo unafanya wewe uachane na demu ambaye ulikuwa naye sababu ya uongo wa watu ambao wanakuzushia kiufupi. Huo ni uongo wa watu. Alafu uongo wako unafanya wewe uishi na watu vizuri kwa sababu ya uongo wako. Kuna mtu unaweza kumwambia kwa sababu uongo, stori za uongo, kwa sababu anakupenda kwa stori yako. Kiufupi ni hivyo. Yeah.
Then utachukua maamuzi gani baada ya rafiki yako kuleta maneno ya umbea kwa mkeo mpaka ikafikia hatua mke wako anaamini yale maneno na kuamua kuchukua maamuzi ya kuondoka na kwenda kwao? Utachukua maamuzi gani?
Kivyangu najua ukiwa wewe unamletea stori zako za uongo, kivyako Mungu mwenyewe ndo anakuona, sio mimi tena bro. Kwa sababu uongo wako utakudhihirisha. Kama mimi ni muongo, Mungu bro hana mpaka.
Nakuelewa.
Mungu hana kituo. Mungu popote anatembelea. Leo utakuwa kwenye mateso bro, utapigika, lakini Mungu kuna siku utakosa 100, kesho utapata 200 bro.
Nakuelewa. Nakusoma sana.
Naomba nizingatie sana. Yaani leo Mungu bro, kila mtu atakusema bana bro ni hivi na hivi na hivi, ule jamaa bro ni mwizi sana. Ule jamaa bro maisha yake ni ana haya. Kumbe sio hivyo.
Yeah.
Ule jamaa ni mwongo sana kweli, anaweza kuwa mwongo lakini asifanye hilo tukio. Lakini kila mwanadamu bro ana hisia zake. Na mara nyingi nimeshajifunza kusio niwe naongea maneno mengi sana. Ni mtu ambaye unaongea maneno kwa methali.
Yeah.
Bro, kichani yule ambaye aliyeweza kwenda hotelini kula, akalipa pesa yake, alafu akaosha paka na masahani. Bro, ni mwehu, hana akili timamu.
Sema matapeli wapo hapa Rumonge.
Umeona? Wapo wengi.
Kitu cha mwisho kutapeliwa kaka, unakikumbuka ilikuwa ni nini?
Sikumbuki vizuri. Ya, sikumbuki.
Kitu cha mwisho cha kishamba ambacho kiliwahi kukukuta alafu baadaye ukajutia ukasema da, I say hichi kitu isikia ulikuwa alikuwa ni mimi kweli yule. Then ukitoa kitu gani cha kishamba ambao baadaye kikakushangaza sana?
Kitu cha kwanza ambacho niliona ni cha kishamba.
Kitu yani cha mwisho ambacho ulikutana nacho cha kishamba ambacho ulikifanya alafu baadaye ukajishangaa.
Ya kivyangu mimi FEN G. Kwa sasa mimi najuta kwa nini niishi na mwanamke.
Why?
Yeah, I'm no why bro.
Kwa nini umejuta bro?
Sitaoagi bro. Ukitaka uendelee ukiwa msanii usioage. Nashauri wasanii wenzangu, mnajipama mnaoa. Uwe na maokoto vizuri.
Ugumu uko wapi sasa?
Ukiwa na msanii ukichanganywa na ndoa bro, lazima hauwezi kuendelea.
Ugumu wa uko wapi sasa? Maana wewe tayari ni vitu ambavyo ulishaviona na umeshavipitia.
Ya ugumu penye upo, ukichanganya ndoa na mziki bro, ni vitu viwili tofauti. Inatakiwa wewe kibinafsi wewe unasema hivi ni mziki, lakini ukichanganywa na kitu cha mapenzi hata usioe. Ukiwa na mahusiano na mwanamke ukimpenda, ukiwa msanii apendage bro, before mnoe. Ukimpenda mwanamke bro ni sawa sawa na mwezi ambao mpevu ambao usiojulikana katika dunia hii bro.
Nakuelewa.
Achana na hivyo vitu kabisa. Msanii haupendi tena mwanamke. Mwanamke ndo akupende wewe, sio umpende bro.
Wow.
Yeah.
Then ndoa na usanii ni vitu viwili tofauti.
Tofauti kabisa bro.
Unawashauri kitu gani wale ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa na ni wasanii?
Kama wanaishi vizuri na ndoa zao, wazingatie maamuzi, lakini na wake zao waheshimu kazi zao, itakuwa inapendeza zaidi
Changamoto zipi sasa ambazo unakutana nazo sasa wewe? Ulikutana nazo kwenye ndoa na huko kwa msanii?
kwenye ndoa.
Mpaka
Kwanza mimi kifupi ni siri yangu mwenyewe binafsi, siwezi kuitoa katika mitandao ya kijamii. Ni siri yangu mimi ambayo nazingatia, siwezi kuambia wala nimwambie yule.
yeah.
Yeah, ndio hivyo.
Sababu sasa ipi ambayo una confirme kuwa msanii haoagi?
Kwa sababu acha nikupe mfano. Msanii ukiwa na mwanamke, lazima mwanamke atakutia masharti ya kitu fulani. Atakwambia saa hizi na hizi na hizi natakiwa umefika nyumbani.
Nikuone nyumbani.
Na wewe umepewa hata 300,000 ya show.
Saa 6 ya usiku, wewe amekwambia saa 2, saa 6 ya usiku una show.
Unatakiwa ukaperform. Okay.
Natakiwa ingia kwenye perform. Unafika tena unakaa kwenye gate bro, unasubiri mke wako kufungulia. Huo ni usanii unatumika au bro? Inatakiwa msanii aweze kufanya hicho kitu.
Yeah.
Yeah.
Lakini vitu vya kuongea na vya kuongeleka bro.
Na maana lakini umenielewa kitu niko nasema.
Nimekuelewa, nimekusoma sana.
Yeah.
Okay, vitu gani ambavyo nikivizungumza kwa FEN G ni kama vile nimemkosea heshima kabisa?
Usimseme mke wangu, usimseme mke wangu vibaya, usimseme mtoto wangu vibaya. Utakuwa umenikosea au mseme bosi wangu vibaya. Ndo maisha yangu hayo, wala familia yangu. Hiyo ndo familia yangu tosha. Yeah.
Then game ya Rumonge Flavor ni kitu gani ambacho kila siku unajifunza nacho?
Rumonge hakuna Rumonge Flavor bro.
Why?
Samaria alishajisemea mwenyewe, mimi nishaona ni kweli. Rumonge hakuna Rumonge Flavor.
Why?
Rumonge Flavor, yani hiyo flavor iko Bujumbura. Haiko hapa.
Kwa nini haijafika huko? Nini sasa ambavyo
Kapitali bro, acha nikueleweshe. Kapitali ni kapitali tu. Rumonge hakuna Lemge, yani hiyo Rumonge Flavor na nani na flavor iko town bro.
Kumbe huko sasa tunaishi vipi?
Lazima tufanye mziki wa Burundi, sio tufanye mziki unaishi hapa pa Rumonge, hapana. Ndio maana inatakiwa wasanii wengi tufunguke macho, tuone ni wapi tunaenda. Tunatakiwa tufanye nini wasanii wa Rumonge. Bro, umetumika miaka 5 yote mziki au miaka 10 mziki. Bro, hujui kununua suruali ya mziki, unatumika nini bro?
Sasa ile ukifikiria hapo kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako brother?
Kitu kinakuja akilini mwangu, unasema natengeneza ni pesa. Tengeneza pesa ya mziki. Afu ile pesa ya mziki ukiipata, hawezi kunichukua kiolela olela bro, nakuja kwenye show yako unanipa eti franga 10,000 au 100,000 bro. Bro, mimi ni bisho sana, nawaambisheni ukweli.
Nakuelewa.
Alafu ni msanii wa kwanza mimi najikubali sana bro kwa kila kitu.
Nakusoma sana.
Umeona hicho kitu?
Sema tuko Disemba leo.
Yeah.
Kitu gani ambacho cha mwisho kabisa ambacho unahisi kwamba tukitegemea kutoka kwako ambacho tutafunga mwaka kabisa?
Yeah, kwa kitu ambacho naweza kufunga mwaka nimetoa Murushengero na collab kubwa afu nyimbo kubwa bro. Hey, Rumonge lazima mtanikimbia wazee mwe ange hize. Sauti langu likubwa. Kwani kwa siku ya leo bro, FEN G. Yaani na collab kubwa. Hiyo nyimbo ni kubwa, alafu ni collab na msanii wa town bro. Alafu nimeingia kwa X-Factor bro. Amenigongea beat.
Tutafunga nayo mwaka.
Hiyo lazima mfunge nao na video kali.
Nakuelewa sana. Sema FEN G, tunashukuru sana kwa kuwa umefika hata kama umechelewa.
Yeah. Ya shukrani na pia.
Lakini mimi huwa hapa tuna utaratibu mzuri tu ambao mimi ndio nilifungua hii show, lakini wewe nitakupatia offer nifungie show.
Mnisamehe.
Au sio?
Yeah.
Tena sema ni kitu ambacho kitakuwa surprise kwako, sijawahi kukuona au sijui kama unakiweza, lakini unatakiwa ukiweze.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sema leo utachana leo.
Hakuna shida.
Utapiga hip hop hapa.
Hip hop.
Utapiga rap hapa.
Hamna shida.
Au sio?
Hamna shida.
Sema nataka urap uchane kwa shukurani kwa vitu ambavyo msema kweli alishavifanya kwako.
Piga hip hop.
Msaada mkubwa ambao msema kweli ameshaufanya kwako. Ndio unatakiwa sasa uchane hapa.
Anangu bombe nikamata.
Hapo umeshikika sasa, lakini unatakiwa urap leo.
Wapi na wapi wanangu? Hizi dedi, dedi, yusema kweli bigidi. Oh, hamna shida wanangu. Hata nichane tu ya kichwa kichwa. Unajua tena mimi ni mwamba afu mimi ni bisho sana mwanangu. Kwanza bwana.
Hapo unatakiwa uchane. Then kuna vitu vingi sana ambavyo msema kweli ameifanya kwako brother.
Unataka
Hiyo haipingwi. Ni kweli. Okay? Sema sasa shukuru sasa kwa kurap.
kurap. Hiyo shughuli sio ndogo. Yaani kurap mwanangu. Aisee mwanangu msema kweli ni komando. Hata ni rap acha. Nitarapu tu lakini msema kweli ni komando sana yule jamaa.
Yes, unatakiwa ufunge kipindi chetu kwenye style hii. Yep.
Poa. Msema kweli mwite vampire, mwite ye fire, mwite ye komando. Eti muone kama vile shujaa, eti ukimuona kama vile shomando. Adola, adola. Hanaishika ni nini? Ni dola. Ametisha wewe wanangu. Msema Kweli TV, New Boys. FEN G Bijo.
Bwana, leo tulikuwa kwenye Chris TV pamoja na mzee mzima Mwamba FEN G. Bwana, tulimwambia piga hip hop, yeye amepiga R&B, Lakini sio mbaya. Akuangusha brand lakini ameitetea na brand imebaki kwenye imara kwa nafasi yake, au sio bwana? Asante na heshima, asante kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasomekana Chris, alafu unakuwa na TV mwishoni. Big up sana brother, wewe ambaye tayari unakuwa pamoja nasi ukidondosha comments, ukilike na ukishare na wenzako. Thanks director Dula behind the camera, piga lock like nobody's business. Thank you.